The Second World Kiswahili Day. This year's theme, geared at peace, cohesion and integration, was all pomp and color across the country. In Mombasa County, Kiswahili scholars and residents walked the streets from Treasury Square to the forts of Fort Jesus. Attendees immersed themselves in Swahili arts, sampled traditional cuisines, appreciated exquisite crafts, experienced enchanting poetry recitals, and explored the vast literary contributions of the Kiswahili language. Cabinet Secretary for Tourism Penina Malonza, accompanied by Mombasa County Boss Abdulswamad Sharif, says richness of Swahili language ought to be monetized.
Ni kuunda baraza kuu la kitaifa, ile tunaita National Kiswahili Council, ambao tutaliunda hapa nchini letu Kenya, na walimu wenu hao wateuliwa watakuwa ni wanabodi pale ili watusaidie ukuaji wa Kiswahili hapa nchini.
Regesheni ile sheria na serikali kuu ikubali ya kwa fedha ambazo kwamba zenye kuingia katika maeneo turathi asilimia fulani isiende hata kwa serikali ya kaunti, iwaregelee hawa ambao kwamba wenye kuhangaika na hawana lolote.
Scholars of Kiswahili and Swahili lovers envision the growth of the language moving forward.
Si siku ya kusherekea peke yake, ni siku pia tuangalie mbele hizi lahaja zetu, tusijivunie peke yake, lakini tuhakikishe pia zimerudishwa, Na tukarudisha ni sisi ambao na wataalamu ambao wako hapa tutasaidiana.
Kiswahili is not an inferior language as thought by some, but a language that acts as a bridge connecting diverse communities and facilitating inclusive participation in the digital world. Mariam Jahid, K24, Nairobi.